Tunaelekea siku ya wanawake duniani na Ayo TV leo tunamtunuku ripoti yetu Malkia wa Nguvu, mrembo mpambanaji, tajiri, binti wa Kichaga, Flavian. Flavian elimu yake ni kidato cha 4 aliyoipata katika shule ya Kishumundu Huru huko mkoani Kilimanjaro. Kutokana na ugumu wa maisha na kupoteza wazazi wake wote wawili akiwa bado mtoto, hakuweza kuendelea na masomo, lakini hiyo haikuwa kikwazo kumfikisha kwenye malengo na dhamira yake ya kuwa bilionea ajaye. Baada ya ugumu wa maisha kijijini, aliamua kuja Dar es Salaam na kuanza biashara ya kuuza viatu na t-shirt online. Siku hizi tunawaita mawinga. Flavian amewekeza kwenye kilimo. Ana shamba ekari 4 ambalo ni mahususi kwa ajili ya mifugo. Anafuga nguruwe, kuku na mbuzi. Kwa upambanaji huu, malkia huyu wa nguvu nampa nyota 5. Nawe karibu uyapate madini yaliyomfikisha Flavian hapa halipo shambani kwake ambapo leo tunafanya naye mahojiano.
Mi naitwa Flaviana Thomas Temba. Mi ni Mchaga, nimezaliwa Moshi Uru, Kishumundu, hospitali ya Kiaseni pale. Elimu yangu mi nimesoma mpaka form 4 tu, ndio.
Watu wengi wanakufahamu kupitia biashara yako ya jumla na rejareja. Lakini sasa hivi nimekuja huku shambani ambako unajihusisha na masuala ya ufugaji, naweza nikasema. Mimi ningependa nifahamu historia wakati unaanza biashara yako ilikuwaje, wazo lilitoka wapi, na ikiwezekana ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Okay, kwenye upande wa huku shamba, si ndio?
Kote ningependa wakati unaanza biashara kabisa ilikuwa.
Sawa sawa. Wakati naanza biashara, nilianza kwa ugumu sana, nilianza kwa ugumu mno. Mimi nilikuwa kama machinga, nilikuwa nauzia online. Nilifungua page Instagram, nikawa na posti vitu, nikawa na posti vitu, nikawa na posti viatu, watu nikawa naona wanahitaji. Wakawa wanauliza, duka lako liko wapi, duka lako liko wapi na nini, vitu kama hivyo. Sasa kwa vile mimi nilikuwa sina duka, nilikuwa nauzia tu online, kwa hiyo nilikuwa nikipata pata wateja kule, labda anahitaji hichi kiatu namba ngapi, namconvince labda nimpelekee. Kwa hiyo akikubali, naruka Kariakoo pale, naenda nachukua kiatu na nafanya delivery kwa mteja. Napanda daladala, nampelekea mteja alipo kokote pale. Ndio. Ndio nilivyoanza, na wala sikuanza na mtaji mkubwa, ulikuwa mtaji mdogo tu. Biashara online ya kuuza kiatu kimoja au viwili, sio hela nyingi, kama 100,000 hivi, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa winga tuseme.
Mimi nilikuwa winga kabisa, yani. Nilikuwa winga. Na begi kabisa la mgongoni. Nikiona kiatu kizuri napiga picha na posti, mteja kapata. Amini kwamba mteja amekipenda, mimi namchukulia na size aliyohitaji, then namfanyia delivery.
Na tangia uanze biashara hiyo mpaka sasa mafanikio yako yakoje, au biashara yako imetanuka kiwango gani?
Kwa kweli ni kiwango kikubwa sana, kwa sababu hiyo biashara ya viatu nilivyokuwa nafanya kama winga, ili ni convince nikaja nikafungua duka kwa Remi pale. Duka lilikuwa sio kubwa, ni dogo tu, kwa sababu ndo nilikuwa naanza na nini vitu kama hivyo, sina experience. Nikawa nimefungua duka langu dogo tu pale, nikawa nauza uza viatu pale. Kwa hiyo wateja walikuwa wanakuja sasa dukani. Baadaye nikakua kibiashara hapo dukani, upande wa viatu, nikahamia Sinza Mugabe. Pale ndo nikawa nimejitahidi kufungua duka ambalo ni kubwa na wateja walikuwa wanafika wengi sana pale. Then baadaye nimekuja kuweza kuanzisha mradi mwingine wa ufugaji kama ambavyo unaona. Na yote hiyo ni chanzo kilikuwa ni kimoja. Nimeanza safari ya kuuza viatu mpaka nimefika huku.
Baada ya kufungua duka Sinza na sasa kwenye mradi wa ufugaji, unaweza ukatuelezea kuhusiana na biashara ya ufugaji ambayo unaifanya hapa, inahusisha nini na nini na nini?
Na sawa, biashara ufugaji ninaofanya hapa, ninafuga wanyama tofauti. Nina nguruwe, nina mbuzi, nina kondoo, nina kuku wa kienyeji, nina kuku wa nyama wa broilers. Yes.
Unaweza ukatajia idadi ya mifugo ambayo ipo?
Mifugo ninayo mingi. Kwenye kuku nina zaidi ya kuku wa kienyeji hawa, nina zaidi ya kuku 3,000. Kwenye upande wa manguruwe hapa nina zaidi ya kuku nguruwe 100, yani na nguruwe zaidi ya 100, yani kwenye 120 na kitu hivi wanaenda 150. Alafu na kwenye upande wa kuku wa nyama nina mzunguko wa kuku wa nyama ambao sasa hivi unafika 10,000 kwa mwezi.
10,000. Okay. Na kwenye hii biashara umeajiri watu wangapi? Biashara zako zote ambazo unadili nazo.
Okay, dukani kule na watu ni waajiri 12, huku shamba watu 7, jumla ni kama watu 19.
19. Mtu mwingine atajiuliza umewezaje, kwa nini mwanamke kama uamue kujihusisha kwenye kilimo, kwa nini usiendelee kufanya biashara ya viatu au ukaingia kwenye pochi au kwenye nguo, lakini ukaamua ukimbilie huku?
Okay, ni hivi. Hii biashara nilichagua kuifanya ya kilimo kwa sababu ni biashara ambayo haina upinzani mkubwa sana. Yaani sio kila mtu anasukumwa kufanya biashara ya kufuga kama ambavyo ilivyo biashara za mapochi, sijui nguo, nini kwa upande wa watoto wa wanawake, si ndio? Sasa wanawake wengi wanafikiria kufanya biashara ambazo ni rahisi rahisi kama vile kuuza nguo, sijui kuuza mapochi, sijui kuuza mawigi, yani zile nyepesi nyepesi. Sasa nimepata msukumo wa kufuga mimi kwa sababu naona ni biashara ambayo ni unique, ambayo haina upinzani mkubwa sana yani. Hivyo, yani hili soko limenivutia kwamba nitafanya, najua litaitikia kwa ukubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia fursa nyingi ziko kwenye kilimo.
Kwa kweli wala siwadanganyi, fursa zipo kwenye kilimo, ni vile tu watu wanaogopa kujaribu, lakini fursa zipo huku sana. Tena wakina mama na wajua wanawake wa siku hizi wanapambana sana, na wakipewa fursa wanaweza kabisa, wajaribu na huku kwenye kilimo.
Ni changamoto zipi ambazo unapitia katika biashara zako ya viatu pamoja na hii ya huku?
Changamoto zipo ni za kawaida. Mfano kwenye upande wa biashara za viatu, changamoto pia ni kwenye swala la kuuza huwa inategemea sana na msimu. Mfano Januari, mwezi wa pili, ni biashara ni ngumu sana. Ngumu, ngumu, ngumu kweli kweli, yani ni ngumu. Yani hata ufosi vipi lakini biashara ni ngumu. Alafu hapo sasa una wafanyakazi. Unatakiwa uwalipe kwa mwezi, unatakiwa uwalipe nauli za kila siku maybe na chakula na vitu kama hivyo. Sasa unatakiwa ile rutini iendelee na hela haiingii kiasi ambacho kinahitajika. Hiyo ni changamoto. Changamoto kubwa ambayo naona kwa sasa inasumbua. Yeah.
Na labda nikurudishe nyuma kidogo, ilikuwaje ukaishia kidato cha 4? Ni nini kilisababisha? Ugumu wa maisha au ni wewe mwenyewe tuliamua au kitu gani kilisababisha hayo?
Ni mazingira yangu ya kukua ndo yalisababisha nikaishia form 4. Ndio.
Mazingira kuwa kivipi?
Maisha yangu mimi yana historia kidogo. Kwa hiyo nilisoma mpaka darasa la 7, nikafanikiwa kwenda form 1 mpaka form 4, lakini ile kusoma form 1 mpaka form 4 nilisoma kwa shida kweli. Nilisomeshwa kwanza na mzungu. Nilisomeshwa na mzungu. Kwa hiyo baada ya kuishia hapo, aliniletea changamoto kuendelea mbele. Maana ule mzungu aliendelea na mambo yake.
Okay. Kwa baada ya kumaliza form 4 ndo ukaja mjini.
Baada ya kumaliza form 4 nilikuja mjini, lakini sasa nilivyokosa mwendelezo wa kuendelea form 5 na form 6, ilibidi nitafute tafute vikozi vya kusoma. Kuna kozi nilisoma ya miezi mitatu, nililipiwaga na ndugu zangu. Nikasoma miezi mitatu. Baada ya hapo nikaanza kutafuta kazi za ofisini. Nikapataga kazi za ofisini nikaajiriwa, lakini sasa mshahara unakuta unaajiriwa kazi ya ofisini mshahara 150,000, alafu unakuta kazi iko Bunju, alafu unakaa Sinza. Kwa hiyo nauli yote ikawa inaishia barabarani. Ikawa nipa changamoto, nikajaga nikaacha kazi, nikawa sasa nikawa najifunza kujiajiri mwenyewe, nikawa nauzauza vitu. Nilikuwa nauza ma t-shirt, natengeneza t-shirt za Mackenzie, nauza na vitu kama hivyo yani.
Wazazi wako wapi?
Mimi wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo, yani hata kuwajua sura siwafahamu. Yeah.
Okay. Na labda nikija kwenye upande huu mwingine ambao tulikuwa tunaongelea masuala ya biashara. Watu wengi wanaamini, wanawake wengi ukiona wamefanikiwa jua kuna mwanaume yuko nyuma, hata kama anamwezesha kwa siri au kuna vitu anampa backup. Vipi upande wako?
Kwa kweli mimi nimejifunza kupambana mwenyewe toka zamani, toka mdogo, kulingana na uhalisia wa maisha yangu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nilijifunza maisha siku nyingi toka nikiwa mdogo yani. Nikiwa na miaka kama 18, nilijifunza maisha siku nyingi sana yani ya utafutaji kama kuku wa kienyeji. Kwa hiyo sina backup ya mwanaume nyuma kabisa.
Backup ya mwanaume nyuma. Na wengi wenye hiyo dhana unawaambia nini?
Wanachelewa kwa kweli, kwa sababu ukiwa unamtegemea mtu kuna leo na kesho. Alafu pia unaweza ukawa unanyanyasika kwa kumtegemea mtu. Alafu maisha ya kumtegemea mtu sasa hivi bana hayapo. Umeona ni vizuri mtu ukafight wewe kama wewe, ukajiamini mwenyewe ukafight. Hata kama unamtegemea mtu, huyo mtu unamtegemea sawa, lakini na wewe tafuta cha kwako.
Kinakupa nguvu na ujasiri kwamba na mimi nina cha kwangu, hata kama namtegemea mtu, lakini na pia mimi naweza kuingiza hata shilingi 200 ni ya kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu kuna leo na kesho, tusitegemeane. Yaani usiishi kumtegemea mtu hata siku moja, yani sio kitu kizuri.
Mtu akikuona wewe ni mtoto wa kike atapata picha nyingi, anajiuliza hivi unawezaje kusimamia biashara zako zote hizi mwenyewe?
Kwa sababu nina uzoefu wa siku nyingi sana, kama ambavyo nimeshaongea awali. Nimeanza kufight siku nyingi. Kwa hiyo imeshanipa experience na experience kubwa sana. Naweza kumanage mambo yangu mwenyewe kwa sababu nina experience ya muda mrefu sana. Changamoto kila kitu, kila kitu, kila kitu, vyote naweza. Yeah.
Hauna watu labda wanasema wafanyakazi wako au watu ambao unawapa kazi wakadharau kwamba yule be nani si mnamuona tu Flaviana alivyo. Yaani ukakutana na changamoto kama hizo.
Wananiheshimu sana kupita maelezo kwa sababu mimi na fight, tutashirikiana pamoja, tu fight pamoja ili wote tuishi. Nikifight hela ikiingia, ina maana kwamba na yeye apata hela. Umeona, mama sijawahi kudharauliwa na mfanyakazi hata siku moja. Wananiheshimu kupita maelezo yani.
Kwa mtu mwingine akikutazama anatamani kujua wewe katika selection ya watu wako wa karibu, marafiki, ni vitu gani wewe unazingatia katika kuchagua marafiki?
Kwenye upande wa marafiki wa kike na wa kiume, si ndio? Siku hizi bana, mimi si entertain sana swala la marafiki. Kwanza niko busy mno, muda kuanza kukaa na marafiki kuongea vitu ambavyo havieleweki. Mimi huko sipo sana kwa kweli. Mimi hapana. Siko sana na marafiki. Kwanza huo muda sina.
Marafiki ulionao ni marafiki wa aina gani?
Nina marafiki wachache ambao nao ni wamejiajiri, wana mishemishe zao. Ninao wachache. Yaani naweza nikasema labda nani kama wawili, lakini ni watu ambao nao wana mitikasi zao ambao wako busy. Hata kuonana naweza kapita hata miezi mitatu tukaonana mara moja. Labda vipi upo upo nimekumisi bana, tuonane bana leo tuonane. Tunaonana, tuna have fun, then kutoka hapo kila mtu anaenda kwenye majukumu yake. Lakini ule urafiki ushoga shoga wa kijinga ule kukutana kutana ovyo kuongea vitu vya ajabu, sina marafiki wa hivyo mimi.
Na wanasema moja ya kitu ambacho kinawachelewesha wanawake wengi kufikia mafanikio ni kwamba muda mwingi wanakutana na marafiki wengi na hawautumii huo muda vizuri.
Asi wanakuwa wanaongea ongea vitu vya kijinga, yani wanakutana marafiki wengine bwana, hao wanakutana kuongelea vitu vya ajabu ajabu, wanaume au nini, yani vitu vya kijinga ambavyo havina maendeleo, ambavyo vinachelewesha. Wenyewe tu hao hao watakaa muda mchache wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wanagombania mabwana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bwana, mtu kishajitambua, sidhani kama utahitaji marafiki ambao wana faida.
Okay. Na turudi kwenye upande wa biashara sasa. Biashara yako ya hapa ya ufugaji, labda utaratibu wake mtu akitaka kununua, maana huku nimeona ni mbali. Unafanyaje biashara na ukaona inaenda?
Okay, mimi na kuna shamba langu nina usafiri, nina gari, nina toyo na pikipiki. Kwa hiyo kwa mteja ambaye anataka kupelekewa, tunafanya huduma kabisa ya delivery. Pengine anaweza akachangia delivery kidogo na vitu kama hivyo, au asilimia kubwa kwanza ya wateja huwa wanapenda kufika shamba. Wanapenda kufika shamba, waangalie mifugo, wajifunze kitu na wao, waangalie ujenzi wa mabanda umekaaje na vitu kama hivyo. Yani asilimia kama 80 ya wateja huwa wanafika shambani. Wachache sana ambao wanataka kupelekewa. Na wakitaka tuwapelekee, tuna usafiri kabisa. Tuko full.
Labda unajiona wapi baada ya miaka 5 baadaye?
Najiona mbali mno. Mbona miaka 5 ni mbali? Na, ni mbali sana huko mbona? Nipe miaka 2 au mwaka moja na nusu. Niko mbali vibaya mno.
Itakuwa ni kwenye sekta gani? Kwenye upande wa viatu au utakuwa upande huu wa kilimo na ufugaji?
Yaani kwenye upande wa viatu huko niko mileage nyingi. Tayari huko yani nishatoboa huko, sawa? Huku kwenye upande wa ufugaji ambapo ndo naendelea kupa seti yani. Yaani naendelea kupanga mipango ikae sawa, yani pajiendeshe. Huku ndo napozungumzia sana sana. Ukinipa mwaka moja na nusu utakuja kuongea vitu vingine tofauti baada ya hapo.
Na eneo lako lote lina ukubwa wa ekari ngapi?
Eneo langu lote la ukubwa ekari 4.
Na lote unategemea uje kufanya tu masuala ya mifugo au utaweka na kilimo?
Kabisa, yani nategemea kuja kufanya masuala ya ufugaji tu, sitaki kulima huku. Kwa sababu naona kila siku naendelea. Hata kwenye swala la mabanda ya kuku kama mlivyopita hivi mkaona, nilianza na banda moja la kuku ambalo linaingiza vifaranga 3500. Sasa hivi mabanda ya ukubwa huo nimeongeza mengine mawili. Kwa hiyo nimekuwa na mabanda makubwa matatu ambayo kwa mwezi yana uwezo wa kuzungusha kuku ngapi? 10,000, si ndio? Sasa ina maana kwamba mimi lazima nije niongeze hii level. Nikijipanga vizuri, nikiona inaenda vizuri hii system, naongeza tena mabanda mengine, hata mengine ukubwa huu labda hata 10, si ndio? Nikisha seti system yangu ikaenda vizuri, kwa hiyo nitaongeza ndani ya hizi ekari 4.
Tunaelekea katika siku ya mwanamke duniani ambapo itafanyika mkoani Arusha kitaifa na rais atakuwa mgeni rasmi. Neno lako lipi? Tumekutembelea shambani, tumeona unachokifanya. Neno lako lipi kwa wanawake wenzio?
Mwanamke bwana, ukipata fursa unaweza ukaitumia. Kwa hiyo changamkia fursa, achana na yani kwepa vitendo ambavyo vinaweza kukusababishia wewe kudhalilika, unyanyasaji na vitu kama hivyo. Embu jitume, jipambanie wewe kama wewe. Thamani yako wewe kama mwanamke, wewe mwenyewe ndo unatakiwa kwanza kuiweka wewe mwenyewe thamani yako kama mwanamke mwenyewe, then mtu mwingine akuthamini. Jitambue, jithamini, jipende, then unaweza ukawa ni mtu wa maana, wa muhimu katika jamii.